Kuna changamoto hapa kijijini kwetu, tunafanya sherehe za mara kwa mara tuseme.
Ndio.
Kuna vipaimara, kuna harusi, kuna send off.
Ndio.
Lakini tunapofanya hivi vitu vyote tunakuwa na kaa kwenye ukumbi. Alafu tunaenda kuomba kibali, tunapewa kibali na kituo cha polisi pale. Lakini sasa taarifa imekuja kwamba tunatakiwa kuenda wilayani ndio tukapewe kibali. Sasa ombi langu lilikuwa ni kwa nini msiturahisishie? Kwa sababu nauli ya kutoka hapa mpaka Mafinga ni shilingi 8,000. Kwenda na kurudi shilingi 16,000. Unaenda kuomba kibali cha shilingi 2,000. Hii inakujaje mkuu wa mkoa?
Haiwezekani.
Asante sana. Tunaomba tusaidie, tufanyeje?
Haiwezekani.
Turahisishie basi ili tupate urahisi kwa mkuu nani kwa
Hiyo haipo. Haipo. Usimalize mate yako, hiyo haiwezekani na msifanye. Cheni.
Asante sana.
Kama mkurugenzi, kama unataka hela ya kibali, watu watalipa hapa. Kama uitaki usiwachaji watu. Wote mwenye mamlaka ni afisa utamaduni. Afisa utamaduni. Kwa jeshi la polisi hivyo hivyo, OCD. Mzee, kama hauna utaratibu wa watu kutolea hapa hapa, acha watu wafanye bila vibali. Tumeelewana vizuri? Sherehe gani ya kufuata kibali makao makuu ya wilaya? Wananchi wanapenda utaratibu, lakini una gharama, unawasumbua. Na kwa kweli kule ni mbali sana jamani. Anasema hapa, yani kibali cha 2000 unakifuata kwa 18,000. Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hili naomba nimuelekeze mkurugenzi na mkuu wa polisi kwamba taratibu za vibali wawezeshwe maafisa watendaji wa kata. Maafisa watendaji wa kata wawe ndio custodian wa hilo jukumu. Wafanye alafu wawasilishe kwa OCD pamoja na nani? Na inawezekana. Maana wananchi wako tayari kutoa ushirikiano, lakini sio kwa gharama hizo ambazo tunawabebesha. Na jukumu la serikali ni kusogeza huduma kwa watu, sio kunyakua huduma kutoka kwa watu. Nadhani nimeeleweka vizuri jamani. Wewe ukienda una sherehe wakakwambia nenda Mafinga, fanya sherehe. Wakija kuzuia sherehe nipigie simu. Unawaambia tena mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa sherehe yumo humo. Amshindwe jambo dogo hilo. Tushughulikie kero ndogo sana hii. Haya, ndugu yangu hapa.